Wewe utabaki pale pale.
Kama ngoja nikwambie, wa 19, wa 9 ajifunze wa 19, wa 9 akijifunza wa 19 atakwenda kwa wa 8, atakwenda kwa wa 20.
Kwa hiyo maana yake Wachina haruhusiwi kujifunza, wajua haruhusiwi kujifunza kwa Wachini.
Hakuna takwimu yoyote unaweza ikaitoa katika nchi kwenye football ya Afrika Yanga ikawa bora kwa sababu kacheza fainali, ubora wake ukawa uko juu zaidi kupita Simba Sports. Hao ndio wenye mpira wao.
Mimi nakuelewa vizuri kwamba klabu ya Simba kwenye ranki iko juu, na ndio maana pia tuishi ligi ya timu 8 bora barani Afrika, nyinyi mpo. Sio mpo kwa nini mpo pia kwenye ubora wenu. Si ndio? Miaka 4 mliocheza mashindano ya Afrika, mmecheza robo finali karibia 4 hadi 5. Hii inatosha kufanya Yanga Simba kuwa juu ya Yanga. Lakini kwa msimu mmoja Yanga waliocheza wamefika finali. Hakuna chochote kizuri ambacho unaweza kusema hichi watani
Hakuna. Yaani kaka, katika vitu ambavyo usipate shida hakuna, kwa sababu naujua mpira wa nchi toka mwaka 82. Alafu nimeusoma vizuri na ujua historia yake. Yanga hakuna kitu alichofanya cha ajabu kwenye football ya Afrika. Na kama ingekuwa kufika fainali peke yake tosha, katika Super 8 tuliochaguliwa Barakane yupo?
hayumo.
Alikuwa bingwa mwaka gani?
Mwaka uliopita.
Kwa nini? Nisaidie wewe.
Kwa nini hayupo? Hayupo kwenye timu bora 8 barani Afrika.
Kwa hiyo kwamba unaweza ukacheza fainali pia usiwe,
Usiwemo
na ndio maana amekuwa kwenye Super 8.
8.
Kwa hiyo hata Yanga kucheza fainali kwake ya shirikisho bado hakumpeleki yeye kuwa bora kumpita nani?
Hapo hapo.
Simba. Kuna Waswahili wanasema Uswahilini kuvaa dera sio kazi, kazi kushirikilia brother.
Safi sana. Kuvaa dera kushikilia.
Sio kazi, kazi kufanyaje? Kushikilia. Kwenye football kuna kitu kinaitwa fluke.
Yani kubatu.
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati.
Yani unaburubua tu.
Yanga imeanzishwa 1935. 2023 anacheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Baada ya miaka 88.
Ni mipango au ni bahati?
Wenye klabu watatujibu vizuri.
Nasema wewe nisaidie, wewe si mwandishi na una rekodi vizuri.
Ya, mimi ninachokiona kuna mipango Yanga aliipanga.
Nasema hivi 1935 wahakikishie watazamaji wako ya kusema Yanga walikuwa na mipango 1935 2023 ndio waje kucheza fainali ya shirikisho.
Watatujibia, lakini klabu ya Simba imecheza fainali mwaka 93, si ndio? Tuna miaka 30. 30 my brother, ni umri wa kijana na mwenye familia, si ndio? Tumepata fainali nyingine hii, si ndio? Iwe ni mipango ama iwe ni bahati, si ndivyo? Simba imeshindwa kutupa fainali kwa miaka 30 baadaye, kaja Yanga katupa bahati hiyo fainali ya mwaka huu. Haiwezekani tukasema hichi kitu ni kidogo, hatuwezi tukadogosha hapo. Lazima tukubali kama taifa, Simba na Yanga kuna maeneo yametupeleka kwenye mpira wa nchi yetu. Simba Yanga kajifunza miaka 4 kwa nyinyi, tulikuwa tunawaambia Yanga hivi kama leo tunavyosema, Yanga jifunzeni kwa Simba, robo finali kama kawaida. Yanga alikuwa kimya, wamesajili wachezaji 90 wanaacha katika msimu. Yanga wakajitafuta wakajipata, maintain ubingwa mara mbili wa ndani, kombe la FA. Si ndivyo? Safari tunakwenda finali ya shirikisho. Hata kama haikuwa mpango, lakini kwenye njia yao ya kuelekea mafanikio wamepata nafasi ya kufika finali. Au kama tuseme nyinyi hamna cha kutazama pale. Yaani inakuwaje huna cha kutazama kwa Yanga kwa wakati huu?
Kwanza kuna njia ambazo mwanadamu hutakiwi kujifunza katika maisha,
Oh. Njia gani hizo Kisugu?
kwa sababu inawezekana kwamba kuna mtu kapita kwenye njia nyepesi sana ili akaenda kwenye mafanikio, usitake kujifunza katika njia zake nyepesi alizofanyaje, alizopita. Yanga ingekuwa na kikosi bora, wangekuwa wamejipanga vizuri, wangeenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Rais wa Yanga Engineer Hersi, msemaji wa Yanga Ali Kamwe, nawapongeza sana, ni watu ambao wako vizuri sana kekebe.
Engineer Hersi. Alika.
Waliwahi kusema na kuambia Watanzania kwamba target ya Yanga, target ya Yanga.
Kundi tu. Makundi.
Kwa hiyo hii iliyokuja wenyewe wakasema ni gift. Hivi gift ni nini?
Zawadi, bahati.
Sasa mimi nataka nizungumze nini kama hiyo jambo bahati?
Kwa ni tusijadili jambo la Yanga kwenye Afrika, hawana kitu cha kujifunza, Simba hawana kitu cha kutazama, na watu wengine kwenye mpira wanachokifanya.
Sisi Simba Sports hatuna kitu cha kujifunza.
Tumeona fainali ya kwanza imefanyika 93 na hii imekuja mwaka 2023. Hakika kwenye mpira wetu wa nchi, nataka uniambie sasa kwenye hili, uniambie vizuri. Yanga hajatangaza nchi ulivyoniambia. Visit Tanzania ndio imepush zaidi, si ndivyo? Na tumeona hicho kilitokea pale Ikulu, alikuwepo Ahmed Ally, alikuwepo CEO, si ndio, wa klabu ya Simba, si ndio? Ikiwa watu wanaamini kwamba kwenye mpira wetu CEO wa Azam alikuwepo, lakini kwenye mpira wetu Simba na Yanga mna vitu mmevifanya. Kwa Simba yako sasa, unafikiri msimu ujao wa Champions League ya Afrika mnaoitaka nyinyi, si ndio? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini mtuonyeshe wa Afrika wa Tanzania kwamba dhamira yenu iko kweli kwenye kutaka nusu finali mnaisema? Maana na nyinyi nusu finali mnaimba sana, lakini tuione mnaishia robo tu.
Target yetu Mindset zetu kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika mwakani. Tumekuwa tunafika mara tatu robo finali ya klabu bingwa.
Okay.
Hakuna mwana Simba anaona jambo jema sana kufika robo finali kwa sababu tunatamani kuingia nusu finali. Lakini ugumu wa mashindano mara nyingi tumekuwa tumefikia kwenye nusu finali, robo finali. Si ndio? Kwa sababu ugumu wa nini? Wa mashindano.
Mashindano.
Lakini naamini kwa namna ambavyo ninavyojipanga, mwakani Simba anakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Maneno ya kishujaa sana, nimeyapenda sana maneno kwamba msimu ujao KISUGU ananiambia kwamba Simba wameshajipambanua kwenye robo finali. Sasa msimu ujao iwe mvua iwe jua, iwe ile mvua ya Algeria ama jua la Jangwani, Simba anacheza nusu fainali na mambo mengine yakiendelea. Kuna kitu KISUGU nimekumbuka. Bana, mama alisema, mama akatoa maagizo kwamba swala la Faisali sasa kwenye michezo halifai kuendelea kuwa vile lilivyo. Ni ajabu ni taasisi kubwa kama la Yanga mnashindana na katoto kadogo, mnene mkalimaliza hilo swala. Mama ametoa njia na tayari tumeanza kuona picha zinatembea mtandaoni kwamba Faisal yuko na watu wake, engineer kuna watu wake. Inawezekana sasa maelekezo ya mama yanaweza kuwa yanafanywa kazi. Unafikiri tunabidi tu tunasubiri mpaka tufikie hatua hizi, mpaka kiongozi wa juu wa nchi kwenda kumaliza mambo ambayo labda tungeweza kukaa ndani tukayamaliza?
Kwanza niombe sana viongozi wa vilabu kuona kana kwamba mambo madogo kama haya yatajiwi mpaka mama kuja kufanya maamuzi yake. Lakini mbaya zaidi nafikiri katika swala la Faisal limetoa somo katika pande zote. Kwanza limetoa somo katika pande wa wachezaji wenyewe, hasa wachezaji wazawa, pindi wanapokwenda kuingia mikataba na hizi timu, basi wawe watu makini ambao wa kusimamia. Lakini pia niwaambie wanasheria hivi vilabu, pindi wanapotengeza mikataba ya hivi vilabu juu ya wachezaji, pia na wao wanahitaji kuwa wawe makini. Kibaya zaidi Faisali alikuwa anashindana na taasisi.
Hicho ni kibaya hicho.
Kibaya zaidi Faisali alikuwa anashindana, kwa sababu unapozungumzia Dar es Salaam Young Africans unazungumzia taasisi.
Na taasisi
Unapozungumzia Simba Sports unazungumzia taasisi. Hizi taasisi maana yake kwamba zina watu aina nyingi sana katika kuspenda hizi timu. Maana yake leo Faisali ingekuwa moja kwa moja kama Faisali anayeangusha Yanga, maana yake Faisali ameangusha taasisi, ndani yake kuna mawaziri pamoja na makatibu na watu wengine. Na ndio maana haki ilikuwa ngumu sana Faisali kupata. Lakini huko tusiende, tumpongeze sana mama yetu Samia Suluhu katika hili ambalo kuliona kuona kana kwamba sasa anatoa ombi linalokwenda kufanyiwa kazi na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Na imani kwa vyanzo vyangu vya habari vya ndani kabisa, jambo limefikia 80%, japokuwa bado kuna 20%, na imani kwamba kuanzia leo mpaka kesho mambo yatakwenda sawa sawa. Lakini niseme tu haya mambo ya migongano katika wachezaji Tanzania ya kuanza leo.
siku mingi sana, mimi mwenyewe ni shuhuda hilo.
Haya mambo viongozi wa serikali kulitatua haya mambo ya mpira hayakuanza leo.
Kumbushe
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Victor Costa na Mpoka Nyumba.
wewe, kitasa cha nchi hicho, alafu Msimbazi, unajua huyo
Juma Osman Kapuya akiwa waziri wa michezo anakwenda kutoa suluhu ya Yanga na Simba.
Yanga na Simba hiyo,
Kuna mchezaji midfield ambaye ukiniuliza katika midfield bora walahi kutokea wachache Tanzania hii, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Idi Asmani Idi Chuji.
anko midfield ya chini, pasi mita 140 napigwa.
Yalitokea ya mambo na wakubwa wakaenda wakamaliza Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo tumpongeze tu mama, lakini pia niombe sana katika viongozi wa vilabu tuache hii taswira ya kutengeneza migogoro na vijana katika vilabu kiasi kwamba tunafika mahala viongozi wa serikali kuna mambo makubwa ya kufanya, wanaacha mambo hayo, wanakuja mambo kama haya.
KISUGU ambacho hujaniambia labda hapa, jana tulikuwa tuko Chamazi tunaangalia shughuli ya nchi pale, naona jana mlikuwa mnafurahi hapo, mlikuwa mpo wachache. Huo ni ukweli, najua walikuwa mvua mvua na ubaridi. Saido kapiga mkono jana. Ghafla ukatokea ajenda Saido anatakiwa kuwa mfungaji bora. Haikuwepo before kabla ya mechi. Wala sikuwa naona kama Simba kulikuwa mna hiyo ajenda ghafla. Lakini baada ya zile goli 5 sasa hivi Simba wanataka kushinda kombe la ufungaji bora. Kwa goli 15 kwa 16, assist 12 za kaka mkubwa, unaona anacheka. Unaona kweli dhamira ya ufungaji bora inaweza ikaenda kwa Godfather wa Bujumbura.
Haijaisha mpaka ishe.
Do. Yani.
Haijaisha mpaka ishe.
Mpaka hiyo.
Mayele na magoli 16, Saido Ntibazonkiza na magoli 15. Mechi zimebakia moja. Yanga wanacheza na Prison, Simba Wanga, Simba anacheza na Coast Union katika uwanja wa Uhuru siku ya Ijumaa.
Kwa hiyo nani atatoka kwa mfungaji bora? Mimi nafikiri tungevumilia kidogo kuona kwamba ligi ishe ndio mfungaji bora ambaye anaweza kupatikana. Lakini kuna watu waliamini na wakafikiri wakajua ligi ya NBC imekwisha.
Ligi si imekwisha, bingwa sasa shekhe.
Basi na mfungaji bora ligi imekwisha anajulikana.
Bingwa Yanga. Ligi ndio ipo huko, huko imebakia huko. Tena jana ligi imeanza jana hiyo ligi hiyo.
Kwa hiyo kwamba ligi haijafanyaje? Nasema hivi, unakubaliana na mimi NBC ligi katika michezo 30 inatakiwa kucheza, kila timu imecheza 29 bado mmoja.
Yapo bado moja.
Tunasemaje ligi imekwisha?
Ligi haijakwisha.
Na ndio maana ili ukiamini kwamba kuna watu waliamini kwamba ligi imekwisha, kuna mchezaji walimwacha Dar es Salaam akaona kwamba ufungaji bora mali yake, kaondoka leo na ndege brothers.
So Mayele, using'ate maneno, umri wako mkubwa. Mayele alibaki Dar es Salaam, leo kapanda ndege asubuhi, anapelekwa Mbeya, si ndio?
Niwaambie tu haijaisha mpaka ishe. Yule ndio Saido Ntibazonkiza ambaye mwaka mmoja uliopita alikuwa anacheza Dar es Salaam Africans. Yule ndo alionekana kwamba hafai, Tuisila Kisinda anafaa kuingia kwenye timu. Yule alikuwa anaonekana hafai ndo akaingia Morocco kuingia katika timu. Niwaambie tu viongozi wa mpira waachane na siasa. Chama cha mpira kinapambana. Leo tuna ligi ya 5 kwa ubora katika ligi zote barani Afrika ili kuhakikisha football ya Tanzania inachezwa. Baadhi ya viongozi waache ujanja ujanja kwenye mpira. Tutoke huko. Leo tumeona NBC wametangaza kombe la kisasa kabisa lile. Maana yake ubora wa ligi inahitajika kila jambo liingie katika ubora wake. Kuna viongozi bado wanaishi na kufikiria katika maisha yale ambayo walokuwa wanaishi ya alfa na omega ya nyuma iliyopita. Niwaombe sana viongozi wa hizi timu. Tunahitaji kuona mabadiliko makubwa. Serikali inapambana kuhakikisha mpira unachezwa, chama cha mpira wa miguu kinapambana kuhakikisha kwamba football inachezwa. Kama hivi vyombo vikubwa vimebadilika kwenye football, na viongozi wa vilabu lazima wabadilike.
Viongozi hapa eh? Na wewe unatajaga sana viongozi. Wewe natamani uniambie kwa kina, yani unapotaja viongozi, yani unakuwa unataka lengo lako ni nini, lakini na wewe mwenyewe usemagi zaidi. Unataka tu viongozi wabadilike. Wewe unaamini viongozi wetu wanafifisha maendeleo ya mpira wa Tanzania na vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga?
Licha ya viongozi tunasema Kulwa na Doto ndio shida kwenye football ya nchi.
Simba na Yanga ndio tatizo la mpira wetu. Mimi sijakuelewa, labda mimi nimesikia vibaya.
Yaani unapotaja Simba ni timu, unapotaja Yanga ni timu, lakini timu hizi zina watu. Na ndio maana leo kuna jambo hapo umelizungumza, sitaki kuingia kiundani, ila nipende tu niseme kama waliitwa kwenye mbuga za wanyama, ikiwezekana kuna sehemu nyingine ya utalii wapelekwe.
Ni kweli. Yaani maana
Nasema hivi, kama wanaitwa Mikumi watakuwa hawajatendea haki. Baada ya Mikumi kuna Serengeti inatakiwa wapelekwe. Wakitoka Serengeti wanatakiwa wapelekwe Sadani. Wakitoka Sadani waende Rufiji, kule kuna mbuga kubwa ya wanyama kwenda kuwatembelea. Haki yao brother. Lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Sasa haki gani ambayo mnyonge hajapewa?
Katika haya yote mnayofanya, kuna mtu ni bora wa Afrika wa 9 kwenye nchi katika vilabu 684, Yanga yenyewe ikiwemo.
Lakini wa tisa hajafika fainali shekhe. Hii ni fainali, unampa mwanao zawadi ya kuwa wa kwanza darasani, hata kama miaka mingi alikuwa wa mwisho, amekuwa wa kwanza.
Sie kama
Kumpa zawadi, kumpa pipi nongwa.
kuna tunda moja linaitwa mua, kama unalijua lile mua linaitwa kifundo. Na kuna timu Kifundo ya Tandika ilicheza fainali.
Yeah.
Unasemaje nayo tuipeleke Serengeti kama fainali ngumu?
Sasa fainali ya mashindano gani shekhe?
Nasema hivi, kama fainali ngumu tupeleke mtu aliyecheza naye fainali wa 10 kwao USM Algeria.
Huwezi kuchukua fainali.
Mtu aliyecheza naye nusu fainali kateremka daraja, brother, hayo tuyaache, waache wakatembele mbuga za wanyama.
Bwana, wewe ni kisugu na ni sugu kweli. Ametupa elimu hapa, amehutubia taifa la wapenda michezo na mambo makubwa matatu kwamba Saido Ntibazonkiza haijaisha mpaka ishe, lakini pia amezungumza namna ambavyo mama amekuwa sehemu ya chachu mafanikio ya mpira na michezo Tanzania. Ameisapoti klabu ya Yanga, Simba kwenye zile hamasa za milioni milioni. Amepongeza pia namna ambavyo amekula na vijana wake Ikulu. Lakini sio hivyo pia umesikia amezungumza mipango na mikakati kwamba klabu ya Simba wanakwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao wakiwa nondo kweli kweli, wana bilioni 3 Pesa taslim ambazo wamezivuna baada ya kuwa ni sehemu ya zile timu 8 ambazo zinapeleka mashindano ya Super League. Hivyo msimu ujao tutaiona ngoma nago sana. Bwana, mimi niseme asante kwa muda wangu, lakini pia asante kwa kuvaa Visit Tanzania. Unaifanya kazi njema sana kaka.
Kwanza na mimi niwapongeze sana, mmekuwa chachu sana maendeleo hususan katika klabu ya Simba. Naamini kwamba kupambana kwenu, kutumia taaluma yenu, bila nyinyi Simba tusingeweza kuwepo hapa. Kwa sababu tunajua unapozungumzia Tanzania ni kubwa sana. Maana yake kwamba hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna watu huko kwetu Mkugilo, Kiwambo, kwa Rufai bin Baswara wanapata taarifa kupitia kwenu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwapongeze sana, pia niendelee kuombewa kwa Mwenyezi Mungu dua, aendelee kuwapa maisha marefu ili kuhakikisha kwamba mnafanya kazi yenu kikamilifu nyinyi pamoja na familia zenu.
Amin. Amina sana. Na pale ambako tunapungukiwa tutakuwa tunavumiliana, maanake sisi wote tunatengeneza nchi moja. Hii ni Lokoma TV.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au ingia tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.